Yes, mambo vipi mwanamichezo? Hatimaye wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club umemtambulisha rasmi nyota wao mpya, kiungo mkabaji, kiungo mkata umeme, Babacar Sarr, raia kutoka Senegal, nyota ambaye amewahi kukipiga kwenye kikosi cha US Monastir. Simba umefanya usajili sahihi kutokana na weakness ya kikosi chao. Kwa muda mrefu tangu aondoke Tadeo Lwanga, Simba amekosa mtu sahihi wa kuilinda back four yao. Sadio Kanouté, Fabrice Ngoma na hata Mzamiru Yassin wote sio wale tunaita defensive midfield. Hao wote ni viungo wa kati, central midfield, wenye uwezo wa kucheza kama viungo washambuliaji. Attacking midfield unamkumbuka Gerson Fraga Vieira, vipi kwa James Kotei? Hao wote walikuwa na uwezo wa kucheza kama walinzi wa kati, central back. Kwa nini? Kwa sababu central backs na defensive midfield tabia zao zinafanana. Hapa Simba wamefanya usajili sahihi kwa sababu Babacar Sarr ni kiungo wa kati anayecheza chini zaidi kama defensive midfield kwa uwezo wake mkubwa na ana uwezo mkubwa sana. Babacar ana tabia za ulinzi na mwepesi sana kunusa hatari kabla hata haijafika kwa walinzi wake na anakata umeme mapema. Kiwango na ubora wake vitajulikana uwanjani, ila huu ni usajili uliozingatia mahitaji na mapungufu ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club cha kuongeza nguvu kwenye safu yao ya ulinzi, kwa maana safu yao ya back four imekuwa rahisi sana kufikiwa na imekuwa ni miongoni mwa timu ambayo inaruhusu mabao katika kila mechi wanayocheza. Ni mechi chache sana Simba hawajaruhusu bao lolote katika mashindano ya msimu huu 2023 2024, ambapo ni miongoni mwa timu ambazo zimeruhusu mabao mengi sana hata ligi kuu ya Tanzania Bara, lakini sio Simba ambayo imezoeleka. Kwa hiyo ujio wa Babacar Sarr, nyota mpya ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, kuja kucheza namba 6 defensive midfield itaipa shape sana Simba Sports Club kutengeneza mashambulizi, huku akiwa na uhakika wa viungo wazuri wa kuzuia kwa chini, lakini pia wakisaidiana na mabeki wao wa ulinzi wakati. Huu utakuwa ni moja usajili bora sana ndani ya Simba Sports Club. Kiwango na matarajio vyote vitajipa baada ya kupewa nafasi ya kutumikia Simba Sports Club, na dakika 90 zitakuwa zinaamua ni mchezaji atakayefaa kudhibiti matumizi ya Simba ambayo ilikuwa wanayahitaji na kukizi mahitaji yao, ama atafeli kudeliver kile ambacho walichokuwa wanakitaka kutoka kwake, maana usajili ni kamali na baada